Licha ya bei ya mchele kwa sasa kushuka kutoka shilingi 2000 hadi kufikia shilingi 1700 mpaka shilingi 1000, lakini bado biashara ya mchele katika soko la Mapinduzi huko Mwananyamala imeonekana kudorora. Mwenyekiti wa soko la Mapinduzi akiongea na Kurasa hii leo amesema kwa sasa ni msimu wa mavuno kwa mazao mengi ya vyakula ikiwemo mchele, lakini katika soko hilo biashara hiyo imekuwa ni ya kusuasua kwa kutokuwa na wateja.
Changamoto kikubwa, bidhaa kwa kweli tunashukuru zipo, michele mingi, bidhaa unga upo wa kutosha, maharage yapo tena mapya kabisa. Kikubwa hali ya mzunguko wa kibiashara bado haujakuwa mzuri kulingana na hali halisi ilivyo. Sisi tunategemea wateja ndio waweze kuja tuweze kuwauzia, lakini kama unavyofahamu hali ya uchumi kidogo bado haiko sawa. Kwa hiyo kuna mapungufu ya wateja, ila bidhaa zimeshuka sana, lakini zenye ubora. Kwa hiyo tuombe watu mbalimbali waweze kutoka sokoni kwetu waweze kupata mahitaji yao. Tumeahidiwa na kiongozi mkuu wa nchi apewe muda, na humo muda atakaopewa ndani ya miezi 4 hali itakuwa sawa. Naamini mambo yatakuwa mazuri, yatanyooka, kila kitu kitakuwa kipo wakati wake mwafaka kabisa.